Leo hii tupo hapa katika hospitali ya Sri Hindu Mandal kujulisha umma jambo muhimu ambalo tunakwenda kuwaelezea. Ndugu waandishi wa habari, kwa pamoja tumekuja mbele yenu kutoa pongezi na shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Spika Dr. Tulia Akson kwa kuridhia na kupitisha kwa kuwa sheria maombi ya muda mrefu ambayo yalianzishwa na kuasisiwa na Doris Mollel Foundation mwaka 2017 na baadaye mwaka 2023 kuungana na mtandao wa haki ya afya ya uzazi pamoja na TUGHE kuhusu nyongeza ya siku za likizo ya uzazi kwa wafanyakazi wale wanaojifungua watoto njiti kama ilivyotangazwa tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025 bungeni jijini Dodoma na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde mbunge kwa niaba ya waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ambaye ni mbunge. Ndugu waandishi wa habari, akiwasilisha maelezo ya mswada wa maelekezo ya sheria za haki za mwaka 2024 The Labor Law Amendment Bill, Mheshimiwa Mavunde alieleza kuwa kuanzia sasa mfanyakazi atakayejifungua mtoto njiti likizo yake itakuwa baada ya akifikisha wiki 40 ujauzito, na baba wa mtoto njiti anayezaliwa atapewa siku 7 za mapumziko. Akiwasilisha maelezo ya mswada wa maelezo ya sheria za kazi kwa mwaka 2024 The Labor Law Amendment Bill, Mheshimiwa Mavunde alieleza kuwa kuanzia sasa mfanyakazi atakayejifungua mtoto njiti likizo yake itaanza baada ya kufikisha wiki 40 za ujauzito na baba wa mtoto njiti anayezaliwa atapewa siku 7 za mapumziko. Ndugu waandishi wa habari, TUGHE kwa kushirikiana na TUCTA pamoja na wadau mbalimbali ikiwemo taasisi ya Doris Foundation pamoja na mtandao wa afya ya uzazi wanapongeza hatua hii muhimu, kwani itasaidia kulinda ustawi wa watumishi wanaojifungua watoto njiti nchini.
Na sauti za wengi zimekuwa za muhimu sana, kwa sababu tulikuja kugundua kwamba ukienda peke yako sauti inakuwa ndogo, unasikika na watu wachache. Kwa hiyo tunasikika sisi na wakina mama watoto njiti, tunaendelea kujulikana. Tunashukuru kwamba waandishi wa habari walikuwa wanatupa moyo sana, na kila inapotokea story ya watoto njiti wanatupa nafasi ya kuonekana. Kwa hiyo tukazindua ajenda mtoto njiti na tukawa tuna mambo yetu matano. La kwanza ilikuwa kuomba serikali iweke bajeti kwa ajili ya fungu kwa ajili ya watoto njiti, lakini likizo ya uzazi, elimu kwenye masomo pia iongeze elimu ya hawa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, bima za afya ziwakumbuke hawa watoto kwa sababu changamoto ni kubwa, na hili sasa la likizo ya uzazi. Kwa hiyo yote tunashukuru yalifanikiwa kila mwaka unavyozidi kusogea, lakini hili la likizo ya uzazi likawa gumu kidogo kwa sababu kulikuwa lina majadiliano marefu. Nakumbuka tukatoka hapo sasa tukaingia kukutana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii ambayo ndio ilikuwa kiongozi wa mchakato wa uandishi wa andiko la kwenda kuipeleka serikalini. Tulikaa na wizara saba, wanasheria wa wizara saba, tukaandika kwa pamoja na tukapelekeana, tukaanza kutengeneza mapendekezo kwa serikali kwa namba zaidi. Na mwaka huu sasa tukaona kwa nini tusishirikishe TUCTA na TUGHE. Kwa hiyo wazo tukakutana na nakumbuka na katibu wa TUGHE na tukamweleza wazo hili, wakasema ni wazo zuri sana. Hawa ni wafanyakazi, kwanza wafanyakazi wapo kwetu, kwa hiyo tuko sehemu salama. Kwa hiyo ni kuanzia hapo sasa sauti ikawa kubwa zaidi, na sisi tukawa tayari tukawa tumejiunga mashirika zaidi ya 200 kama mtandao wa haki afya ya uzazi, na kila mwanaharakati kwenye shirika lake alikuwa anatumia nguvu yake kupeleka ujumbe kwa jamii juu ya umuhimu wa likizo hii kwa kina mama ambao wanapitia changamoto hii ngumu.
Tumeona kwamba sheria imepatikana. Advocacy mara nyingi sio rahisi. Tumefanya uchechemuzi wa kutoa ruzuku kwa sheria nyingi ikiwemo sheria ya ndoa ambayo mpaka leo bado mchakato wake unasuasua, na hata safari ya sheria hii ya maongezeko ya likizo ya uzazi imechukua zaidi ya miaka 8 sasa. Kwa hiyo si kitu kidogo, ni pesa nyingi zimetumika, lakini tunashukuru ya kwamba mwisho wa siku safari hii imeweza kufikia mwisho.